Kubwa sana sasa ni ishu ya Aziz Ki. Yanga inasemekana wamemalizana kila kitu na Aziz Ki. Pengine unafikiri ilikuwa ni sahihi kwa Aziz Ki kurejea Yanga?
Yes, ni sahihi, lakini inategemeana na matakwa ya klabu ama timu yenyewe Young Africans wameona nini kwa Aziz Ki. Kwa sababu tumeona ameonyesha wakati yupo ndani ya kikosi cha Young Africans kile ambacho alikuwa anakifanya, alikuwa na performance nzuri ndani ya kikosi. Na alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao tunaweza kusema ni magame changer. Kuna wakati Young Africans walikuwa wanapitia moment ngumu zaidi, lakini yeye alikuwa msaada kama talisman, yani mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuitoa timu kwenye daraja la kawaida kuipeleka kwenye level ya juu zaidi. Lakini kwa mimi nikitazama ni sahihi, lakini itategemeana na mahitaji ya klabu wanahitaji nini kuelekea msimu ujao.
Ni Aziz Ki tunayemuona anayerudi Yanga ni Aziz Ki yule aliyeondoka Yanga?
Inawezekana ikawa ndo yule yule, inategemeana na namna gani, I mean kocha ambaye atamkuta atakuwa anamtumia kivipi, yaani kwa namna ipi ambayo itakuwa inawapa Young Africans faida, lakini bado ni mchezaji mzuri licha ya kuwa huko ambako ameenda ameshindwa kuonyesha, kwa sababu ameenda Wydad Casablanca na tulikuwa tuna matarajio makubwa zaidi kwamba maybe akienda katika klabu ya Wydad Casablanca ataonyesha kitu, lakini ameshindwa kuonyesha na sio licha kuwa amefeli kwa imaanisha kwamba ni mchezaji mbaya. Unajua kitu ambacho kinamfanya mchezaji acheze sio bora wake peke yake, inategemeana na sifa zake, nasema I mean profile, ndo ambapo kuna somo muhimu zaidi kwenye mpira wa miguu ambapo wanasema pairing player profile, yaani maana yake ni kwamba kujua sifa za kila mchezaji, uimara pamoja na madhaifu yake. Sasa huenda akawa mchezaji mzuri, ana ubora sehemu fulani, lakini akawa na madhaifu ambayo yasiendane na huko ambako ameshindwa kuonyesha.
Nafasi yake Aziz Ki akirejea Yanga itakuwa pale pale ama atakuwa na changamoto ya kugombania namba?
Mimi kwa upande wangu naona anahitaji kupambania namba yake, na sijui kwa sasa hivi Young Africans wanatazamia nini kuelekea msimu ujao. Maybe watasajili wachezaji wengine ambao wataenda kumpa ushindani Stephane Aziz Ki kwenye ile position ambayo alikuwa anacheza, ila yeye kinachombeba tayari ameshapita ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo anafahamu tamaduni za Young Africans, anafahamu nature ya mashabiki wa Young Africans na nadhani wana imani kubwa kurejea kwake.
Inaweza ikawa ishu ya Aziz Ki kurejea Yanga, wamejaribu kuangalia ishu ya Chama, wakaona Chama wa moto wamrejeshe Aziz Ki.
Yes, inawezekana huenda wakawa wameangalia hivyo na inategemeana na project ya Young Africans. Inategemea Young Africans wameangalia nini kuelekea msimu ujao. Maybe wakiona kumrudisha Aziz Ki kwao ni faida, kwa sababu msimu ujao pia unaenda kushiriki michuano ya kimataifa kama ukimaliza katika hizi nafasi mbili za juu, I mean CAF Champions League. Kwa hiyo maybe huenda wakawa wameona kwamba kuelekea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa lazima tuwe na mchezaji ambaye tunaweza kusema tayari ameshafanya kitu kwa wakati ule, kwa sababu kipindi kile ambapo Stephane Aziz Ki walifika mpaka hatua ya robo finali na mpaka kuondoshwa kwenye ile hatua ya robo finali na Mamelodi Sundowns, Young Africans kuna kazi kubwa sana ambayo waliifanya, na mmoja wa wachezaji ambao walikuwa na mchango mkubwa kipindi kile alikuwepo Stephane Aziz Ki. Sasa huenda Young Africans wametazama wakaona Aziz Ki kuelekea msimu ujao ni mchezaji mzuri na wakaamua kumrudisha ndani ya kikosi chao.
Ukitazama Yanga pale unahisi nani anahitaji kutoka, nani anahitaji kubaki, lakini pia Yanga wanatakiwa kuongeza nini na kupunguza nini?
Kwa upande wangu mimi nikitazama wapo wachezaji ambao wanahitaji kuondoshwa na wamesajiliwa, na nafikiri wakati wanazifanya zile sajili hakukuwa na tathmini ya kutosha. Mfano mzuri kwenye eneo la kiungo kuna Damaro Camara amemsajili kikosini, lakini bado hajaonyesha. Tulikuwa na matarajio makubwa, hajafikia ile level ambayo aliweka Khalid Aucho. Lakini moja eneo ambalo kwangu mimi nadhani wanahitaji kuimprove zaidi, kwanza ni eneo lao la kiungo. Yaani Young Africans kwenye msimu wamekuwa na shida kubwa sana kwenye eneo la kiungo, kiwemo kuanzia namna ambavyo wanaanza ujenzi wa mashambulizi yao kwenye phase ya kwanza ambapo tunasema build up. Kuna shida kubwa sana. Yaani wanakosa mchezaji ambaye ana kaliba ya Khalid Aucho kwamba ana uwezo mkubwa sana kucontrol tempo ya mechi, kuamuru timu icheze vipi, ambapo wao tunasema ma orchestrator ama orchestration, ma playmaker. Lakini eneo lingine ni maeneo ya flanks ama maeneo pembeni, kwa sababu kwenye modern football huwezi kuifungua timu ambayo ipo kwenye low block kama una wachezaji wazuri ambao kwenye 1v1 maeneo ya pembeni ambapo tunasema qualitative superiority, kwa sababu hata ukitazama kwenye huu msimu Young Africans pindi ambapo wanakutana na timu ambazo zimekaa nyuma kwa muda mwingi, ambapo tunasema mipaki basi ama kwenye low block, silaha yao kubwa zaidi ni crosses. Yaani wanakosa wale wachezaji ambao wanaweza kuwa solutions kwenye maeneo pembeni, kustretch muundo wa ulinzi wa timu pinzani na kunufaika na mianya mingine. Kwa hiyo hayo maeneo mawili ndiyo ambayo nayatazama kwa Young Africans ambao wanahitaji kuyaboresha.
Jana tulikuwa na gemu ya Yanga na Azam. Gemu ya kwanza Azam walikaza sana, pamoja na kwamba walikuwa pungufu, lakini walicheza mpira mzuri. Jana Azam walishiwa wapi? Walifeli wapi?
Kwa upande wangu mimi nikitazama ule mchezo, Azam FC walikuwa na shida bila mpira, kwa sababu nasema mpira wa miguu umegawanyika katika nyakati tano: in positions, timu ikiwa na mpira; out of position, timu bila mpira; timu ilikuwa na mpira ikapoteza; transition to defend na transition to attack. Lakini eneo ambalo Azam kwa upande wangu ambalo wamefeli kwenye mchezo wa jana ni namna gani ambavyo wao walikuwa na wajibika wakati wameupoteza mpira, kwa sababu kwanza hakukuwa na umbali sahihi kati ya mchezaji na mchezaji. Sasa changamoto kubwa ambayo ilikuwa inajitokeza ni uharaka kufanya recovery, kwa sababu hata ukitazama kwenye mchezo wa jana kulikuwa kuna wakati Azam walikuwa wanamiliki mpira. Sasa wanapomiliki mpira walikuwa wanatumia sekunde nyingi zaidi kufanya recovery, ndio kitu ambacho kilikuwa kinapelekea Young Africans kufika kwenye lango la Azam FC kwa urahisi zaidi.
Shukran.
Ya, asante.